Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema ripoti ya kimataifa inaonyesha Tanzania imepiga hatua kubwa kwa utoaji wa chanjo barani Afrika, ila bado uelewa wa chanjo katika nchi upo chini. Oliver Nyeriga tuandalia taarifa hii.
Mheshimiwa Ummy ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam kwenye zoezi la upokeaji majokofu kutoka kwa mwakilishi wa UNICEF Tanzania kwa ajili ya kuhifadhi chanjo, ambapo ameongeza kwa kusema kuwa mwaka jana asilimia 60 ya wasichana waliopatiwa chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi HPV wameshindwa kurejea kupatiwa chanjo awamu ya pili, ambapo pia inasaidia kujikinga na homa ya ini.
Kuwahimiza wazazi na walezi wenzangu kupeleka watoto wao wa kike kupata chanjo ya kuzuia maambukizi ya kirusi cha HPV ambacho kinasababisha saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo chanjo hii mnaweza mkasema mbona waziri hamuitangazi kama mlivyokuwa mnaitangaza zamani. Kwa hiyo tumeingiza katika utaratibu wa chanjo wa kila siku. Kwa hiyo ni sehemu ya idadi za chanjo ambazo tunazitoa.
Kwa upande wake, mkuu wa afya kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linalojihusisha na watoto UNICEF, Kwang Ang, amesema shirika hilo kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania wamefanikisha ununuzi wa majokofu hayo takriban 1385 pamoja na vishikwambi 1249 ili kuboresha huduma ya chanjo kwa kina mama wajawazito na watoto. Wakati meneja wa mpango wa taifa wa chanjo Dr. Dafroza Limo ameelezea namna chanjo inavyotakiwa kutolewa.
Unapopata ile chanjo, ina maana ina utaarifu mwili kwamba kuna kirusi cha HPV kimeingia ndani ya mwili wako. Kwa hiyo ule mwili unaanza kujenga kinga. Tunaongeza ile chanjo ya pili miezi 6 kwa sababu ya kwenda kuongezea pale, kuongeza ile akili ya mwili kwamba kirusi hizi kikiingia niendelee kupigana nacho.
Ni taarifa ya masuala ya afya ikitusogeza kule mkoani Kigoma. Wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma inakabiliwa